Shukrani sana Hamisa Mobeto. Sasa ni ule muda wa kukabidhi zawadi. Zawadi ya kwanza ni ya best goalkeeper. Kwanza kabisa tunaanza na match officials wanapita kwa ajili ya mchezo huu. Match officials wa mchezo leo, tafadhali tujiandae kwa stage kwa ajili ya handshake na viongozi. Alafu baada ya hapo tutaanza na award. Waamuzi wa mchezo leo wakiongozwa na Haki Kanya, Baraka Haule, Joel Komba, Elisaki, lakini pia Match Commissioner Soud Abdi. Waamuzi wote ni waamuzi wenye beji ya FIFA. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya Simba Super Cup 2021. Maleta uwanjani Mlimbwende Hamisa Mobeto. Dakika Shukrani sana Hamisa Mobeto. Sasa ni ule muda wa kukabidhi zawadi. Zawadi ya kwanza ni ya best goalkeeper. Kwanza kabisa tunaanza na match officials wanapita kwa ajili ya mchezo huu. Match officials wa mchezo leo, tafadhali tujiandae kwa stage kwa ajili ya handshake na viongozi. Alafu baada ya hapo tutaanza na award. Waamuzi wa mchezo leo wakiongozwa na Haki Kanya, Baraka Haule, Joel Komba, Elisaki, lakini pia Match Commissioner Soud Abdi. Waamuzi wote ni waamuzi wenye beji ya FIFA. Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya Simba Super Cup 2021.
Alright, cool.
Yes, sir, we can talk. We can talk.
Good stuff.
Hamisa, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Leo umeshuhudia Simba ikichukua kombe tena mara nyingine, lakini hii ni Simba Super Cup.
Yeah.
Kwanza umepokeaje kwanza kuletwa hapa kama mleta kombe?
Nimelipokea vizuri sana. Yeah, kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa nalifahamu. Kwa hiyo pia nilikuwa nimejiandaa. So I feel good. I feel good about it.
Ushabiki wako na Simba kwanza ulianza lini?
Ah, zamani sana.
Zamani sana, alafu ushabiki wangu historia yake ni ndefu sana. Nikianza kuongelea hapa sitomaliza. Yeah.
Hamisa, watu wamekuwa wakijiuliza sana, unapata madili sana na Simba, ni kujihusisha na Simba tu au kuna personality nyingine inafanya Hamisa hawezi kupata madili na Simba?
Na kwa sababu Mungu, I can believe ni Mwenyezi Mungu, na pia ni kufanya kazi kwa bidii. Utakapofanya kazi kwa bidii, watu watakufuata, utafanya kazi na obviously ninaamini kwamba Simba pia ni moja ya sababu. Yeah.
Unawashauri nini wasichana ambao hawako karibu na michezo? Unawaambia nini kwamba huku kuna raha au kukoje?
Kutamu sana. Kila mtu abidi aonje. Kwaherini guys.